Watu wengi wamekuwa wakishindwa kutofautisha rasilimali pesa. Zu, tupo pamoja?
Na sawa sawa.
Watu wengi wameshindwa kutofautisha rasilimali pesa, maana wamekuwa wakidhani kila walichokimiliki kiaingia katika rasilimali pesa. Mfano, umiliki wa kiwanja na umiliki wa gari, umiliki wa herini. Bisakina, unaelewa hayo tunayozungumza? Watu wanakuwa wanakosea, wanafikiria mali, rasilimali mali, rasilimali pesa vinaingia nani? Mali walizo miliki. Tumeelewana? Kwa mfano kiwanja na nini tena? Gari na nini tena? Herini. Sio sahihi. Hivi vitu haviingii katika rasilimali pesa. Uhalisia wa rasilimali pesa ni pesa taslimu.
Rudia kidogo.
Kwanzia uhalisia wa rasilimali pesa ni pesa nini? Taslimu. Kumbe kiwanja na herini na nini na gari tutaviita rasilimali pesa baada tu ya kuviuza.
Tutavita nini?
Rasilimali pesa baada tu ya kufanya ya kuviuza, na tukapewa kesh. Na tukafanyaje jamani? Kumbe akichukua mtu kwa deni sio nini? Akichukua mtu kwa deni sio nini?
Sio rasilimali pesa.
Tumeelewana jamani? Mumeelewa?
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Akichukua mtu hivyo vitu kwa deni, hatutohesabu kwamba ni nini?
Rasilimali pesa.
Rasilimali pesa. Mumepaelewa vizuri? Haya, nisikilize sasa. Huu ni mfano nimekupatia ili upate kutofautisha kitu kinachoitwa rasilimali pesa na ambacho hakiwezi kikaitwa rasilimali pesa. Tumeelewana jamani? Hivi tulivyovitaja hapa vinaingia katika mfano hiyo kundi la tatu. Paache tutapabainisha huku kwenye kundi la tatu kwa undani. Tumeelewana? Weka full stop. Andika hivi: katika nyenzo zenye usumbufu katika mradi wowote ule duniani ni rasilimali pesa.
Rejea tena
Katika nyenzo zenye usumbufu, katika nyenzo zenye usumbufu kwenye mradi wowote ule duniani ni rasilimali nini?
pesa
Pesa. Miradi mingi sana haikufikiwa malengo yake. Miradi mingi sana haikufikiwa malengo yake. Miradi mingi sana haikufikiwa malengo yake kutokana na uhaba wa rasilimali gani? Pesa.
kutokana na nini?
Na uhaba wa rasilimali pesa. Kivipi? Nani atatueleza kivipi? Nani atatueleza kivipi? Pasome hapo Bizuu, tizame kama panaingia akilini, halafu utatueleza kivipi. Bizuu, umepaelewa?
Mm. Ndio,
Paelezee kwa maneno yako binafsi.
kwa sababu wangelikuwa na hizo pesa za kutosha, yasingetokezea hayo, yaani hawafiki hapo katika kukwama katika mradi wowote vile.
Haijambo, lakini nani mwingine ataelezea kiundani? Haya, nisikilizeni. Rasilimali pesa imekuwa ina usumbufu kuhusu miradi yote, sababu hakuna mradi wowote unaoepukana na nini? Na pesa. Mradi wowote hauepukani na pesa. Sababu hata kwenda kutafuta si tulisema wanahitajika rasilimali watu, kwenda kuwatafuta ni kwa pesa. Mbona? Kwenda kuwatafuta kwa pesa vipi? Waweza ukashangaa raia wataenda kutafutwa vipi kwa pesa? Umenielewa? Waweza ukajiuliza au halikukujia hilo swali? Ni kwamba raia anazaliwa hana elimu. Umenipata? Ili awe ni mdau mzalishaji mzuri wa nini? Wa kiuchumi, tumeelewana? Lazima apelekwe kusoma. Nini hizo? Ni kana kwamba tumeenda kumnunua huyu raia wetu. Sijui mmenipata jamani?
Mumeona umuhimu wa pesa? Kwamba hata rasilimali watu wenyewe kuwapata ni kwa pesa. Sijui mmenipata jamani? Mmenipata? Haya, ni tizama, waweza ukapanga mradi wako, ukaulizwa katika mradi wako huu unahitaji pesa kiasi gani? Ukasema nahitaji rasilimali pesa 30,000. Ukaulizwa rasilimali watu unahitaji watu wangapi? Ukasema unahitaji wangapi? Kwa nini anaogopa huyu? Utasema unahitaji wangapi?
Wawili.
Ndio namshangaa. Anaanza kujishauri mbali. Si utasema wawili. Lakini je, watakuwa ni wawili wote wale? Lazima wawe na ujuzi maalum. Hawatu kuletea mtu yeyote. Tumeelewana jamani? Tuchague mradi wenyewe. Mradi gani?
Nyumbani
Bana. Mradi gani? Mradi gani bi mwalimu?
Kuuza kokoto.
Tunavunja kokoto. Tumeelewana jamani? Haya, ukaulizwa unataka rasilimali ngapi? Ukasema 20. Watu wangapi? Wawili. Sio kila mmoja ndio atapelekwa kwenye kiwanda cha kuvunja kokoto akaanza kwenda kuvunja. Hapana, apelekwe pahala apate mafunzo. Inahitaji pesa wakati anaenda kupata mafunzo, inahitaji kula wakati anaenda kupata mafunzo, tunahitaji vidonge, dawa. Tumeelewana? Lolote laweza likatokeza wakati yupo kwenye mafunzo. Tumeelewana jamani? Nauli ya mafunzo, tumeelewana? Tunahitaji kumpatia pesa za kukimu maisha yake katika hiki kipindi cha mafunzo wakati yupo huko kwenye mafunzo. Mnaona ni pesa. Mmenipata? Hizi ni pesa kando na zile 20 ulizokuwa umefanya. Mmenipata? Ndio maana ukaambiwa kwamba rasilimali pesa katika nyenzo zimekuwa ni zenye utata. Sababu kiwango cha pesa utazozifikiria kwamba wazihitaji, umenipata? Uhalisia wake hizo huzihitaji ni nyingi kuliko hizo. Sijui umenielewa? Sababu ukija ukiulizwa mradi wako huu ni mtaji wa shilingi ngapi? Tumeelewana? Waweza ukahesabu watu tunapokosea. Ndio maana ukaambiwa ina utata, ni mpaka mtu amesoma uchumi. Utaanza kuhesabu nini kwamba hiyo bidhaa yako unaiuza dukani. Hujajumlisha na nini nako kodi. Umenipata? Hujajumlisha nini pesa za leseni. Umenipata? Lakini hujajumlisha nini pesa za wachukuzi mizigo. Hujajumlisha nini huyu mwenye kulipwa aliyoko hapo dukani. Mnaona, ndio maana zinakuwa zina utata. Hivyo vyote ni vya kufanya nini? Ni vya kujumlisha. Sijui mmekaa mmenielewa? Hii ndio style ya kufanya bajeti. Na hapa tuna somo la bajeti hapa kwenye hii pointi. Tunafanya bajeti sasa hivi. Tumeelewana? Haya. Chagua mradi. Tunafuga kuku. Tumeelewana jamani? Yalla, fanya rasilimali ngapi unahitaji? Rasilimali pesa ngapi unahitaji? Na kwa nini? Nimeshakufahamisheni, tunafanya kivitendo. Nimeyaelezea hapa kwa undani, kwa hiyo nikakwambia tunataka mtaji. Unajua rasilimali pesa ni rasilimali yenye utata, na tumeshakueleza ina utata kivipi. Tumeelewana? Kwa hiyo kumbe tunataka kukupatia tayari mtaji wa nini? Wa kuku, uende utengeneze nini biashara ya kuku. Tueleze unahitaji kiasi gani na kwa nini uhitaji kiasi hicho. Tumeelewana jamani? Fanya, nimekusaidia zaidi. Changamka.
Nimeshakusaidia tayari. Nimelitaja jawabu, naona bibie kacheka. Kashaliona tayari jawabu.
Una mwalimu sikiliza, unaweka unachokihitaji, yani rasilimali pesa unayohitaji, halafu kwa nini tu?
Naam, nasikiliza. Mwalimu, nimeshaeleza. Unataka nikufanyie, sikufanyie?
Yani niambie hivi, tuseme ndo unaweka unachoki, yani
We fanya mwalimu, tutasahihisha. Usiogope mwalimu, tunafanya kivitendo zaidi.
nataka atoe jawabu.
Mimi nimeshalitoa jawabu hapa. Fatuma alicheka, aliona jawabu wazi moja kwa moja. Nilitaja jawabu wazi wazi. Nilimwona Fatuma alicheka, nikaona ameliona. Nitashangaa feli.
Nikifeli nitashangaa nikifeli.
Usifeli. Bado dakika 5. Na hii tutachukua max.
Naam, tubadilishane karatasi. Umeamaki bi mwalimu ni?
Ah, nampelekea na iko busy.
Na umerusha sasa. Ehe, naam, badilisha ustadhi. Haya. Jamani, sote tuwahusika. Ehe, amesema nini?
Mradi wa kufuga ni kuku. Nahitaji rasilimali pesa za kutafutia kuku, za kutafuta kuku, chakula, mabanda, mafagio, chanjo. Nitahitaji rasilimali pesa kiasi cha shilingi 500,000 kwa sababu nitatumia mahitaji yangu.
Huyu hakupatia. Ilikuwa aainishe. Kuainisha vipi bibie? Kwamba nahitaji pesa za kutengeneza banda. Tumeelewana? Ni 20. Za kwenda kununua chakula cha kuku ni 40. Tumeelewana jamani? Za sijui kuku wenyewe vifaranga ni 50. Unaziainisha kila jambo na kadri ya pesa zitazofanya. Umenipata? Si nilikuwa nimeshazungumza hapa na nikakuashiria kwamba kuna matatizo mtu akiulizwa mradi wako ule mtaji ni shilingi ngapi, atataja tu zile za bidhaa, akasahau nini? Kodi, akasahau nini? Tumeelewana? Zote tunazijumlisha. Mmenipata? Kuna nini amesahau? Kila mmoja apendekeze katika anayoona kwamba ameyasahau. Tusomee tena yote. Msikilize vizuri.
Nahitaji rasilimali pesa za kutafuta kuku, hajaweka idadi ya hicho kiwango cha pesa, chakula, mabanda, fagio, chanjo.
Ndio tumeshapaweka sawa.
Nitahitaji rasilimali pesa kiasi cha shilingi 500,000.
Ukisema 500,000 bila kuainisha, yawezekana ukajikuta hiyo 500,000 kawa ndogo, umeshaumia. Wakati unapofanya bajeti, taja kila kitu na kiwango chake. Bora bajeti iwe kubwa, sababu ndio pesa zitakuwa mikononi mwako za ziada, kuliko yule aliyekuomba umfanyie bajeti akutekelezee ukampelekea ndogo, huwezi ukarudi mara ya pili. Ukirudi mara ya pili atakuona wewe ni mzushi, umekurupuka. Kati hapa amesahau mambo gani katika haya? Pendekeza wewe la kwako, kila mmoja atoa pendekezo lake. Amesahau nini Bizu?
Nimesahau kitu hapa.
Ngoja kutaja hiyo idadi ya hizo pesa, kutaja hiyo idadi ya hizo pesa
Na
Akuorodhesha hizo idadi ya hizo pesa tu kwa
hilo tumeshaliweka sawa, si ndio? Nauliza nani ana pendekezo jingine katika mahitaji amesahau? Bizu anasema hajasahau. Bi mwalimu wapendekeza nini?
Uliza mwenyewe. Uliza
Unaulizwa utafuga mwenyewe? Haya, tujalie asingefuga mwenyewe.
Ingekuwa kabisa hajaika watu ambao kuweka pale katika hiyo shughuli.
Umepaelewa? Umenipata? Naam. Yeye amependekeza.
Pendekeza kweli.
Kumbe upo amani eh? Pendekeza.
Kodi, mimi napendekeza kodi pia, maana hajaweka kodi za eneo,
Kwa nini hukuweka kodi? Tueleze.
kodi yani
Kodi ya nini?
kodi la eneo ama kodi la manispaa ama kodi la leseni.
Naam.
kama eneo lake mwenyewe.
Kule hawapiti na mwenye hakuna kama nini kama duka pia
Uhakika wa mambo, asikudanganye mtu kwamba manispaa hawapiti kule. Manispaa yani TRA hawakusanyaji mapato. Tumeelewana? Wakiwa hawapiti kwenye yale mabanda ni uzembe wao.
Wao wenyewe, lakini inabidi wafanye nini? Wapite. Umenipata? Na raia asije akalalama kwamba serikali yenyewe inatukandamiza eti na banda langu na mimi nilipe. Hapana, ni michango ya kuendesha nchi. Utake hukutaka, ujue hizi pesa uhalisia ni kwa ajili ya kujenga nchi. Wewe wapatie, kama watazila kesho kiamani watafanya, wataulizwa kwa Mola wao. Sababu hata kama ingekuwa nchi ya Kiislamu, tumeelewana, basi Umar bin al-Khattab angepita huko kwenda kuchukua. Sijui mmenipata jamani. Hapa tunazungumza na wewe uhalisia wa nchi inapoendeshwa, sio majungu. Hata Umar bin al-Khattab kwenye mabanda wale angefanya nini? Angepita, sababu faidi na kurudi mwenyewe. Hizo pesa Umar bin al-Khattab baada ya kuzikushanya anazipeleka Baitul Mali. Baitul Mali. Tumeelewana? Mnajua Baitul Mali ni nini?
Ile sehemu inakuwa inaweka yani fedha.
Baitul Mali inawekwa ni hazina ya Waislamu kwa ajili ya kutibu wagonjwa. Sijui wamekuandikia nani uende India. Tumeelewana jamani? Hospitali, madawa yaliyoko hospitali hayatoshi. Uende India huna uwezo. Tumeelewana? Mkuu wa mtaani kwako anaandika barua kwamba huyu mtu tunaishi naye hapa ni kweli hana nini? Hana uwezo. Unapeleka Baitul Mali, Baitul Mali na kutolea nauli, unaenda wapi? India. Mmenipata? Ndio kazi yake hiyo. Kwa hiyo wewe usijali kwamba mimi nilimpatia fuyu hatuenda kuzifikisha, usijali, mpe. Anakula moto huyo.
Kwa hiyo mimi mfano natoa kama hivyo unavyosema, lazima wale wakipita uwape, natoa labda pengine na maduka tuseme matatu au najishughulisha na nini kama tatu sehemu tofauti, na kote natoa. Sasa ilivyofika siku mwanangu anaumwa, sina pesa na tayari mie ndo tayari katika uchumi nimo, katika uchumi na mie nimo, sina pesa, nafika mtoto anakufa mkononi, hajashughulikiwa kwa sababu sina pesa, inakuwaje?
Hajashughulikiwa kwa sababu kuna mambo zaidi ya mawili.
Hashughulikiwi, sina pesa kwa sababu
Moja, yawezekana hajashughulikiwa sababu hakuna dawa. Moja hiyo. Kwa hiyo hii hakuna dawa, kumbe turudi kwa wadau wa uchumi, pesa zipatikane ili dawa zifanye zipatikane. Jambo jingine, yawezekana hajashughulikiwa sababu hatuna madokta wazuri. Kumbe tena tunarudi kwa wadau wa uchumi, tukushanye pesa twende tusomeshe madokta. Umenipata? Au yawezekana hajashughulikiwa kwa uzembe wa nani?